Sasa unajua mkiongelea kwa mgonjwa mtafanana na ule mgonjwa. Mimi nataka niongelee sana kuhusu Mudavadi na Wetangula na serikali ambayo inatuongoza saa hii. Kuna wakati ambapo Ruto alienda Western akaenda kuzindua maji, na Mudavadi naye tena anafuata Ruto wanaenda kuzindua maji Western. Sisi Western hatutaki maji, tuko na viwanda ya maji huko. Sasa unashangaa Mudavadi anapeleka Ruto Western kwenda kuzindua maji. Sisi tuko na kiu ya maji. Wapendwa, Mudavadi mahali huko, nafikiria wewe sasa ungekuwa ni mtoto mdogo, sisi Waluhya tungekulalisha chini tukuchape viboko, tukuambia kwamba uamuke uangalie mahali Western inaenda. Kuna Mumias huko inalala, kuna viwanda huko mingi zinahitaji zifufuliwe, ambapo hizi viwanda zikifufuliwa vijana Western watafanya kazi huko. Sasa wewe unaenda kuzindua maji na maji inafaa ipelekwe Ukambani. Sisi sio Wakamba. Na Sakaja, hii serikali yenye ako ndani yake, hii serikali ni serikali ya kukula. Ndio mnaona Sakaja sasa tena na yeye anaona ya kwamba apotelee kupikia watu chakula mchele na maharagwe anawaletea. Ukiangalia juzi wakati hii serikali wakati ilienda huko Mount Kenya, wakaenda wakapika mchele na nyama. So hii ni serikali ya kukula. Na Sakaja ukitaka kufanya vizuri, wachana na hiyo maneno, kwa sababu kuna vitu mingi, kuna vijana ambao hawana kazi, wanahitaji kazi. Sio kukula tu, sio kupikia vijana chakula unawaletea chakula yenye imepikwa. Hiyo ni ujinga mtupu ambapo sasa sijawahi ona hata tangu nizaliwe sijawahi ona watu wakifanya hivyo. Na mimi nakuonya kama Mluhya mwenzako Sakaja, hiyo kitu achana nacho kabisa. Angalia mahali kuna chansi, chukua vijana peleka pale waende wafanye kazi. Wakienda ukipewa kijana kazi, utakuwa umempea chakula ya kukula kila siku. Sio kupikia watoto mchele unawaletea na maharagwe. Hiyo ni ujinga. Nimemaliza.
Haya, haya.